Jambo na karibu katika chaneli ya AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Tafadhali sasa muongee kwa sababu tujitambulishe. Mimi naitwa Dr. Ibrahim kutoka AJE Farms na nadhani tunataka kuhakikisha kwamba kuna wauzaji na wanunuzi. Mnaweza kuzungumza, kila mtu ajitambulishe tafadhali.
Mimi naitwa Samuel Peter Lugua. Napatikana mkoa,
Una
niko Arusha.
unajihusisha na nini tafadhali? Tueleze kwa kina ili tuweze huyu akujue, tujuane, kwa sababu ndio tunakutana kwenye simu.
Mimi ni muuzaji wa pesheni, yaani ni muuzaji wa pesheni maarufu, niko Arusha.
Mimi naitwa Bwana Jumbe, niko Zanzibar,
Aha.
ni mnunuzi wa mboga mboga na matunda.
Aha.
Sasa nilikuwa nakuuliza ndugu yangu, wewe unafanya biashara ya fashion ama ni mkulima wa fashion?
Mimi ni mfanyabiashara wa pesheni, nanunua pesheni na kuuza,
Sio mkulima.
sio mkulima.
Bei ya jumla unauzaje na unayo experience ya kusafirisha labda kuja Zanzibar?
Gari zipo, gari tunatoa Arusha mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam unapanda meli.
Sawa, ushawahi kusafirisha mara kadha wa kadha au ama hujawahi?
Sijawahi, labda nisafirisha mafenesi tu kupitia Tanga, mafenesi nishasafirisha.
Okay, sawa, asante na nashukuru. Bei gani unauza fashion kwa jumla kwa kilo?
Hii bei inayotumiwa ndio bei nitakaouza 1,500.
Hiyo ni kutokea Arusha,
Basi. Na pasheni hiyo ni ile nyeusi ile
ile ya papo
ya papo,
kama sikosei, kama zambarau yani, maanake
Ndio maana yake.
ni kama aina hiyo tu au pamoja na njano?
Niko aina hiyo tu, iko aina hiyo tu, ndo hiyo ndo iko nyingi. Ile ya njano bado changa sasa hivi.
Kwa kadirio, kwa makadirio labda tunda moja kwa makadirio tu labda lina kama uzito kiasi gani labda au kama matunda mangapi yanaweza?
Kwa kusema kweli, yani yale anaweza kaingia hata maana 14 anaweza kafika robo 14.
Kwa hiyo ni madogo madogo sana.
Saba ndo anaweza kafika robo saba. Kwa hiyo 14 ni nusu,
Mm. Kwa hiyo unazungumzia ni karibia mapesheni 25 ndio kilo moja.
ndio kilo moja, karibuni 25, 24.
Basi itakuwa ni madogo madogo bila shaka.
Sio madogo madogo, yani hiyo mbegu ilivyo, hii mbegu hii papo ndivyo ilivyo rangi yake, yani ndio ilivyo kimo yake.
Labda nipate kuuliza kidogo tafadhali.
Lakini
Kawaida sisi mapasheni yale ya papo, tunataka kujua papo, kuna papo ndogo na papo kubwa, damu ya mzee kubwa na damu ya mzee ndogo, yani zinatofautiana. Sasa kama ni zile kubwa, tunategemea angalau 10, 12 ndo zitengeneze kilo moja. Ndio maana huyu bwana anashangaa wa Zanzibar kuona zinatakiwa kwenye kilo moja kuingia 25. Ndio maana nami pia nashangaa na kama ni papo ndogo au ni kubwa.
yani na hii ni papo, hii papo hii tuseme ni ndogo, maana kwa sababu nisije nikatoa mzigo huko hapo baadaye nikapata hasara mimi. Hii papo ni ya size ya kati, sio ndogo wala sio kubwa sana, ila papo nikueleze, papo ganda lake ni jembamba, sio kama ile pesheni ya njano ganda lake ni nene, ndio maana inaingia nyingi.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Ile pasheni ya njano ni inauzwa kilo yenyewe, bei ya jumla ni 2,500 bei ya jumla. Hata ukiingia kwenye Google saizi bei ya jumla kilo ya pesheni ya njano ni 2,500. Sasa hii bei iliyoletwa hapa ni ya 1,500, ni ya papo, maana papo shamba
Papo ndogo, hiyo ni papo ndogo yeah.
papo ndogo. Hata nikipiga picha sasa hivi hapa unaiona ndogo.
Yaani, tutumie picha tafadhali kwa WhatsApp, itakuwa jambo zuri.
Ya sahihi.
Namba ya WhatsApp nimtumie nani?
Ni hii ambayo amekupigia nayo bwana. AJE Farms, tuma tu hiyo nani tu tuangalie ikiwa tumeafi na bei. Sasa tumezungumzia kuhusu bei ya sokoni 1,500.
Ndio.
Usafirishaji, mfano mtu anataka kusafirisha kilo tuseme labda 50, tuseme labda kwa mfano kutoka hapo kupitia njia ya Tanga, yaweza kuwa shilingi ngapi kifurushi cha namna hiyo kwa uzoefu wako?
Ndio. Kilo 50.
Kwa mfano
Inabidi sasa niulize kwanza, maana mambo ya transport kwamba kilo 50 nitabebewa shilingi ngapi kusafirisha parcel kama kilo 50 ni shilingi mpaka Dar es Salaam, alafu ndio tutapata jibu hapo, tutagawanya.
Ah, okay. Hiyo njia ya kupita Tanga uliopitisha fenesi nayo vipi?
Tanga meli si mpaka Jumatatu, sio kama Jumatatu ipo bado au kama sijui haipo. Ngoja nikuuliza kama Tanga meli ya Jumatatu itakuwepo,
Mhm.
itakuwa ni rahisi sana.
Okay, basi uliza hizo njia zote tupate mchanganuo wa njia zote hizo, lakini pia utupigie picha, utumie hizo matunda ya hayo pasheni na fanaje.
Mimi nitakutumia picha.
Asante sana. Pengine nani mnunuzi toka Zanzibar, una jambo lingine la kuuliza la msingi pengine?
Haya, hapa mimi sina jambo jingine.
Nilikuwa nauliza ana aina nyingine ya matunda zaidi ya passion tu, anafanya biashara?
Matunda mengine ni embe apple. Najua Zanzibar apple mango.
Basi
Apple mango, ngoe.
Hauna zuchini wala una tango?
Zukini, huna mazao kama hayo
Mazao gani?
Zuchini na tango.
kama zukini?
Matango kwa wakulima yapo mengi. Matango, mimi nataka tufanye biashara. Matango yako mengi sana. Yaani matango ni yako mengi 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 mengi, lakini sijajua bei yake, maana mimi najua bei yangu hii ya passion tu sana.
Sasa uliza nayo, tupatie bei ya tango kwa mfano, ili kama tunaagiza mzigo uje kwa pamoja, kama tutakuwa tumeafikiana.
Bro. Kama vile vile anaweza akapata bei labda za broccoli, cauliflower na vitu hasa ambavyo wanatumia mahotelini mara nyingi ndivyo vitu ambavyo kwa Zanzibar
Broccoli, cornflower.
vitu kama hivyo ndo aina ya vitu na hizi herbs kama si coriander, dill, hizi ndo haswa vitu ambavyo kwa soko la Zanzibar vinaweza kufanya biashara.
Basi mwambie yule jamaa, huyu jamaa nitaongea naye, huyu naongea naye, ila nitumie message niende sokoni, niende soko kuu nikaangalie hivi vitu bei yake, alafu utaniambia.
Okay, tunakutumia orodha ya hivyo vitu
Kitu
Ndio.
vinavyotakiwa ili wewe ututumie ikiwezekana picha, lakini pia na bei.
Sawa, nashukuru.
Jambo jingine ni lipi kutoka kwa mnunuzi Zanzibar? Pengine tunaweza tukakupa muda gani kurudi kwako kama wewe mrejesho?
Shida bei yako.
Halo,
Bei na shida gani?
Bei yake iko chini, maana kama ukiangalia hata hiyo zukini sasa hivi unajua ni ya shida, matango sasa hivi ni ya shida, vitu viwili hivyo, yaani sasa hivi ndo msimu wake waga ni wa tabu. Kwa hiyo mtu unavyopita hivi shambani unakuta mkulima naye anakufanyaje, anakushikia bei. Sasa yeye kama hapo ameandika kilo 1,500 zukini, ambayo ndo kilo inayotembea sokoni.
halo. Yes, habari Jasmine.
Inatembea hiyo, yaani hiyo kilo ambayo ni ya zukini ambayo inatembea sasa shambani, inamaanisha ikifika sokoni 2,000, 2,500 kama soko kuu ndo bei inavyouzwa.
Hello, I don't know who is talking. Nani yuko online? Jasmine sio? Na Mr. Tiago, please introduce, sijui hata tuko na nani pia.
Ya wewe unaona umeondoka ghafla, tuko na mkulima wa
Okay, simu inaendelea. Ndio vile ukuintroduce, so I didn't know who is else online. Kwa hiyo ni nani? Tuko na huyu wa Zanzibar tena.
Mimi nipo
Okay. Sasa.
nilikuwa namsikiliza dada yangu hapo. Pia na wewe ni mfanyabiashara ila sio mkulima wa hayo mazao.
Yaani inamaanisha hivi, ukisema itoke shambani kama shambani, wenyewe hawauzi kwa kilo, wanauza kwa roba.
Ndo maana nimeuliza wewe pia ni mfanyabiashara ila sio mkulima.
Ndiyo, nifanya biashara, maana si matango mimi nikifika huku nanunua shamba kama shamba.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ushawahi kuwa na uzoefu labda kusafirisha labda kama Dar es Salaam au Zanzibar?
Sijawahi kusafirisha, maana mimi huwaga nauzia hapa hapa.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.